Ambayo Mheshimiwa Rais amedhamiria kuwahudumia wananchi wanyonge. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hayo yapo mambo kadhaa sisi kama kamati tumeshauri na tungetamani serikali iweze kuyatilia mkazo ili kuweza kukidhi haja na maono ya Mheshimiwa Rais. La kwanza, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeona fedha zinazokwenda kutekeleza miradi kwa upande wa TARURA. Mheshimiwa Mwenyekiti, fedha hizi hazitoshi na haziendi. Na swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la TARURA lina sura mbili. Kwanza lina sura ya fedha yenyewe ya budget ambayo imetengwa na wizara zaidi ya bilioni 883 ambao waliomba watu wa TARURA ili kutimiza wajibu wao katika kutekeleza maeneo yake. Lakini pia lina sura ya pili ya fedha ya dharura ambayo iliombwa ndani ya bunge hili zaidi ya milioni 326 kwenda kutimiza na kutengeneza barabara zilizokuwa zimeharibiwa na mvua upande wa El Nino. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, masikitiko ya kamati, na ndio maana tumesema kwenye maoni na mapendekezo yetu ni kwamba hata ukiangalia la kwanza hili la fedha za budget milioni 883 mpaka kufikia Disemba, kwa maana Julai mpaka Disemba, imekwenda asilimia 10 mpaka 11 peke yake. Katika milioni 883 wamepeleka bilioni 92 peke yake. Maana yake unaweza ukaona kwamba maeneo mengi wakandarasi wameendelea kudai na TARURA kiukweli imeshindwa kutimiza wajibu wake kwa sababu fedha za utekelezaji wa miradi haziendi kulingana na bajeti tulivyopitisha. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulipitisha fedha hapa, TARURA walikuja wakaomba zaidi ya bilioni 326 kwa ajili ya miradi ya dharura. Na dharura hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi wote wabunge ni mashahidi, ilisababishwa na mvua za El Nino pamoja na Hidaya. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hii ni dharura na tulitakiwa tuichukulie kama dharura. Lakini unaweza ukaona katika bilioni 326 fedha ambayo imekwenda ni bilioni 83 peke yake. Hawa watu hawawezi wakaendana na kasi hiyo ya dharura wenyewe. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, lazima tukubaliane, jambo ambalo ni la dharura lazima tulichukulie kwa udharura peke yake, udharura ulio muhimu wenyewe. Hauwezi ukawa na dharura ukaitreat kwa mwaka mzima. Tunakwenda mwaka huu na mvua zinaenda kunyesha awamu ya pili, hatujapeleka fedha hizo ambazo TARURA waliomba zaidi ya bilioni 326. Hii ni ushauri wetu kama kamati. La kwanza, ndio maana tumependekeza Mheshimiwa Waziri, hasa waziri wa fedha, wapeleke fedha kwanza zilizopo kwenye budget zaidi ya bilioni 883 ili watu wa TARURA waende kutimiza kazi wajibu wao kwenye maeneo mengi kwenye barabara ambazo zimeharibika na waweze kulipa wakandarasi. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumependekeza pia hii fedha ya dharura bilioni 326 haina haja ya kusubiri mpaka mvua zianze kunyesha awamu nyingine ya pili. Wapewe fedha hizi ili waende wakatimize kazi ya udharura. Mheshimiwa Mwenyekiti, bilioni 84 haiwezi kutosha, na ndio maana tukapendekeza kwamba pamoja na hilo ipo fedha ya World Bank kupitia DMDP, na tukasema fedha ile ilikuwa ni ya dharura. TARURA wameomba zaidi ya bilioni 256 wakiwa wanaamini wakipewa fedha hizi wakiunganisha na ile bilioni 83 watakuwa angalau na bilioni 340, inaweza kusaidia na kutekeleza ilani kwenye maeneo mengi ya barabara ambazo zimeharibiwa na mvua ya vijijini. Kwa tuombe Mheshimiwa Waziri wa Fedha uione hili. Bilioni 83 tunashukuru umetoa, lakini haitoshi. Wape fedha hii kupitia miradi ya DMDP hii bilioni 256. Na wizara mlione hili. Kama bado liko kwenu, mpo kwenye mchakato wa manunuzi, mliharakishe ili angalau hawa watu wa TARURA wapate fedha hii bilioni 256 waende wakatekeleze wajibu wao katika maeneo mengi ya vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni kuhusiana na DART pamoja na UDART. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa kuna wakala ambaye ni DART, lakini kuna mtoa huduma ambaye ni UDART. Hawa watu waliingia mkataba wa pamoja namna ya kutoa namna ya UDART kumlipa DART kwenye access fee ya barabara ambao wanaitumia kutoa huduma ya mabasi. Kinachoshangaza Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na makubaliano ya kimkataba, pamoja na sisi kama bunge kupitisha bajeti iliyoletwa na wizara hapa ndani kwamba UDART watamlipa DART na fedha